Kamatia watawa wa mapinduzi, wazungu wanaoita Revolutionary Nuns. Mimi naitwa jimmygodfrey. Kama hauna hata karanga, tafuta hata popcorn na kuletea historia nzuri sana kuwahusu mabinti hao wazuri, mabinti mabikra, mabinti warembo sio kawaida. Ni mabinti vipanga na ni mabinti wazuri sana wa sura, waliokuwa wakichaguliwa na Muammar Gaddafi. Licha ya urembo na akili zao nyingi, mabinti hao walikuwa wamepikwa vizuri, walikuwa wamepikwa kikatili sana kwa mauaji. Kwa miongo miwili walijitoa kafara kumlinda mtawala mkongwe wa Libya, Muammar Gaddafi. Enjoy, furahia kuwa nasi. Bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala mbalimbali kama hizi. Mwaka 1979, Kanali Muammar Gaddafi alifungua chuo cha wanawake cha kijeshi cha Tripoli, chuo ambacho baadaye miaka 80 kiliweza kuzalisha mabinti wakakamavu waliopewa jukumu la kumlinda kiongozi wa Libya. Alipoulizwa sababu ya kwa nini ameamua kuwachagua walinzi wa kike, Muammar Gaddafi aliweza kujibu kuwa sababu kuu ilikuwa ni mama yake mzazi. Gaddafi alidai mama yake mzazi alikuwa ni askari wa upinde wa daraja la juu sana ndani ya kabila la Bedouin. Hivyo aliwahi kumwahidi mama yake mzazi kuwa atafanya juu chini kuongeza idadi kubwa ya wanawake katika jeshi na nyanja mbalimbali za juu nchini Libya. Licha ya sababu alizoweza kuzitoa Muammar Gaddafi, inasemekana kuwa sababu kubwa ilikuwa ni mawazo ya Gaddafi kuwa ni vigumu sana kwa walenga shabaha ama masniper wa Kiarabu kuwaua wanawake. Watawa wa mapinduzi walipitia programu ya miaka 3 ya mafunzo katika chuo cha wanawake cha kijeshi, chuo cha Tripoli, ambapo wakiwa chuo hapo waliweza kupewa mafunzo yote ya kijeshi ikiwemo kulenga shabaha, kurusha makombora, mawasiliano pamoja na ngumi na karate. Waliweza kujifunza mafunzo yao na kuweza kufuzu mafunzo hayo makali sana. Walikula kiapo kulinda mapinduzi ya mwaka 1969 na kumlinda Muammar Gaddafi, kujitoa muhanga kumlinda kiongozi wa mapinduzi Muammar Gaddafi. Waliweza kufuzu, walikuwa wanapita katika mchujo mkali sana na mchujo wa mwisho ambao ulikuwa ukifanywa na Muammar Gaddafi mwenyewe. Na baada ya mchujo huu walikuwa wanakula kiapo cha mwisho cha utii, kiapo ambacho kilikuwa kikiwazuia kufanya mapenzi na kuolewa, kuapa kujitoa kumlinda Muammar Gaddafi mpaka kifo chake. Mabinti wa Tanzania mutaweza kweli? Ama mabinti dada zetu wanaweza kaweza kweli hali hii? Walinzi hao wamekuwa wakimlinda Gaddafi tangu miaka ya 80 mpaka kifo chake kinakuja kumpata. Kwa kipindi hichi chote cha huduma yao wamekuwa wakipitia changamoto za hapa na pale, lakini changamoto kubwa ni changamoto ile ya mwaka 1998 ambapo msafara wa Muammar Gaddafi uliweza kuvamiwa na kutokea mapigano ya risasi. Katika mapigano hayo mlinzi mmoja aliyejulikana kwa jina la Aisha aliweza kupigwa shaba ya kifua na hapo hapo akaweza kupoteza maisha. Wakati akiwa kwenye harakati za kumlinda Gaddafi, inasemekana Aisha alijiweka mbele ya Gaddafi baada ya mmoja kati ya wavamizi kutaka kumtungua risasi Muammar Gaddafi, ikaweza kumpata yeye. Katika mpambano huo alikufa Aisha peke yake na watawa wengine 7 waliweza kujeruhiwa, na katika mapigano hayo Muammar Gaddafi aliweza kutoroshwa salama salimini. Wanawake ni watu wenye huruma jamani. Hebu tuwe tunawaonea huruma dada zetu, tuwe tunawaonea huruma mama zetu. Wanawake wako tayari kufa kwa ajili yetu. Kwenye moja kati ya mazungumzo ya television, aliyewahi kuwa askari wa kundi hilo Bibi Fighter aliweza kukaririwa akisema kwamba bila Gaddafi wanawake wa Libya hawatakuwa na maana tena. Ametupa maisha na niko tayari kufa kwa ajili yake. Ni baba, ni kaka, ni rafiki wa taifa. Hujui tu ni jinsi gani alivyomnyenyekevu baba huyu. Hata kipindi cha mwisho cha utawala wa Gaddafi iliibuka tetesi kwamba mabinti hao ambao walikuwa ni watawa katika jeshi lake wamekuwa wakibakwa na kunyanyaswa kingono na Gaddafi na baadhi ya viongozi wa kada za juu wa serikali ya Libya. Baadhi ya watawa hao waliwahi kusema wanaamrisha kuua waasi wa ndani ya serikali, vinginevyo wangeweza kuuawa wao. Hatimaye ilipoweza kufika mwaka 2011 baada ya kuibuka kwa vita ya wenyewe kwa wenyewe nchini Libya, Gaddafi alikuwa salama kwenye kasri yake, ila baada ya hali kuwa mbaya zaidi aliweza kutoroshwa na kwenda kujificha kusikojulikana na watawa wake. Lakini mwezi Agosti mwaka huo, baada ya Kanali Muammar Gaddafi kuweza kukamatwa na kuuawa na mwili wake kuanikwa mtaani, kudhalilishwa kama vile mbwa koko. Lakini inasemekana pia baadhi ya watawa ambao walikuwa ni waaminifu sana kwake mpaka kipindi cha mwisho alipoweza kukamatwa, na wenyewe waliweza kuteswa pamoja na kufanyiwa unyama, waliweza kubakwa na baadaye kuuawa kikatili sana. Na huo ndio ukawa mwisho wa kikundi hicho ambacho kilikuwa kinafahamika kama Revolutionary Nuns ama watawa wa Libya.
Watawa wa mapinduzi walikuwa ni kivutio kikubwa sana kwenye msafara wa Kanali Muammar Gaddafi, na wanabaki kwenye historia kama kikundi pekee cha walinzi wa kike ambao walikuwa wanamlinda kiongozi wa taifa. Na hao ndio watawa kutokea Libya, ama unaweza kuwaita Revolutionary Nuns. Mabinti wazuri sana, mabinti warembo, mabinti wenye kuvutia, mabinti ambao wana kila sifa ya kuitwa binti. Ni moja kati ya historia ya kipekee kuhusiana na Libya na Muammar Gaddafi. Kuna historia kubwa sana kumhusu Gaddafi. Enjoy, endelea kuwa nasi. Next time nitakuletea historia fulu na mkanda mzima kumhusu Muammar Gaddafi. Shukrani sana. Hii ni Real Time TV, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kila siku kupata makala zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Mimi sina la ziada na kutakia siku njema. Enjoy siku yako. Uwe na siku njema.